أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Enyi Waislamu, kawaida ya Muislamu katika maisha ya dunia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomwekea Muislamu huyo katika dunia hii ni kawaida na ni ada, na ndivyo ilivyo katika mpangilio wa Allah Azza wa Jalla kwamba Muislamu huyo lazima atapitia baadhi ya matukio mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo yatampelekea huyo Muislamu kukirihika. Kawaida katika maisha tunakumbwa na haya mambo ambayo aghlabu ya Waislamu huwa hafurahi na yale mambo ambayo anayaona katika maisha yake. Ukianza katika mustawa wa fard, mustawa wa mtu binafsi, unakuta kwa uhakika yako mambo ambayo Muislamu yule hana raha nayo wala hana furaha nayo, bali yanamkirihisha na yanamtia dhiki, yanamhuzunisha katika maisha. Wako Waislamu ambao yuko katika hali ya maradhi, maradhi ambayo yanamtia dhiki, ugonjwa ambao unamtia huzuni na unamuondolea furaha katika maisha yake. Katika mustawa wa fard binafsi, Muislamu wako ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akambania kidogo katika riziki yake, ikawa riziki imekuja kwa hali ya kuwa ni mahdudi, Muislamu hana raha na hali kama ile. Kuna Muislamu mwingine katika mustawa wa binafsi ameoa na miaka kadhaa hivi sasa bado hajapata mtoto, anakwenda mbio huku na huku yeye na mkewe, hana raha kwamba mbona fulani na fulani juzi tu alioa shapata mtoto na mimi bado sijaruzukiwa na mtoto. Fa huwa ghairu radhin bidhalik, haiko katika hali ya raha, haiko katika hali ya bashasha, yuko kwenye dhiki na huzuni na hali kama hii. Mwingine amepoteza miaka baada ya kusoma na kusoma, amekaa nyumbani na shahada zake atafuta kazi miaka, na hivi sasa inaendelea kuwa ni miaka na hali inazidi kuwa ni ngumu, makazi hamna, katika hali ya dhiki na hali ya tabu. Ukisongea mbele katika mustawa mwingine, mustawa wa da'wa, daia na yeye pia naye anakumbwa na misukosuko mbalimbali na vitimbi vya watu mbalimbali kwa kila namna na kila sampuni, kila namna na kila aina. Na wako ambao kwa hakika hawana raha na hali kama ile, hawana furaha kuwa katika hali kama ile, kwamba udhia mbele na nyuma, usiku na mchana unamfuatilia. Ukienda mbele katika hali ya umma ulioko, iwe ni umma katika mujtamai au katika mji au katika nchi, kadhalika unakuta umma unapitia katika marhala au hali ambayo ni ngumu, imewafanya Waislamu wa umma ule kuwa katika hali ambayo ni toevu, hali ya udhalili kiasi fulani, hali ya mateso kiasi fulani, ya kwamba wanaona kwamba haki zetu sisi tumebaniwa. Kwa hivyo Waislamu hawana raha na hali kama ile. Hivi ndivyo alivyo maisha ya dunia, ayuha alikhwa. La msingi kwa Muislamu na Waislamu wote kwa jumla ambao wanapitia katika hali kama hizi na marahili sampuli hii ambazo ni wajibu katika maisha, ni lazima yatakutokea siku moja. Huwezi kuwa katika hali ya furaha moja kwa moja mpaka kufa kwako. Huwezi kuwa katika hali nzuri ambayo wewe unairidhia na unaifurahia tangu kuzaliwa mpaka kufa kwako, la yumkinu abadan. Lazima utapitia marhala miongoni mwa marahili kama hizi, marahili ambazo ni munaghisa, mudayiqa, harija, ambazo Muislamu ni lazima la budda atapitia katika hali kama hizi. Ayuha almuslimun, Kawaida Muislamu anapokuwa katika hali sampuli hizi ambazo tumezitaja, akili yake na vipimo vya fahamu vyake mara nyingi vinakwenda kumwambia ya kwamba haya mambo hayana khairi ndani yake, haya mambo ni ya shari, udhia ambao unaupata ni udhia wa shari, yale mambo yanayomkumba na vile vitimbi ni vitimbi vya shari. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni muumba, ambaye ni allamul ghuyub, ambaye aliyemuumba huyu mwanadamu anajua nyuma yake na mbele yake kukoje, Allah azza wa jalla ndiye anayetupa kanuni ya mambo haya katika Qur'an. Na kanuni ya mambo haya yote kwenye Qur'an Allah azza wa jalla ameyaleta katika jumla na ibara moja kwa kusema la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Haya mambo yote ambayo kwa dhahiri mwanadamu anayaona yakiwa nje kwamba ni shari, lakini ndani yake haya mambo yamebeba khairi kubwa ambayo anayoitambua khairi ile ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu wajibu wake atakiwa astahimili, avumilie na aridhie yale ambayo yaliyomtokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa na imani ya kwamba yule aliyemletea yale ni Allah jalla jalalu, yamepita kwa kadari yake na qadha na amri, na Allah azza wa jalla ambayo kwa amri yake haya yamemtokea ndiye aliyemwambia kwamba humo ndani kuna khairi. Hili ndilo ambalo Muislamu hafai kulisahau. Na kwa masikitiko hili ndilo ambalo mara nyingi Muislamu hulisahau. Anapokumbwa na jambo pale pale mwanadamu Muislamu hulitizama lile jambo kwamba hili ni shari. Ile kwamba wewe huna mtoto miaka 10 sasa hivi, inakwenda miaka 20 hivi sasa, na wewe umefanya yale mambo yote ambayo unakuwezesha upate mtoto, wewe unaona kwamba hii ni shari. Hiyo ni katika akili yako, katika fahamu yako inakwambia hivyo. Lakini katika kanuni na sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kimaumbile hayaendi mambo namna hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kanuni hii ayuha alikhwa inafanya kazi katika maisha ya Muislamu fi jamii almustawayat wa fi jamii almarahil wa fi jamii manahi alhaya, katika nyanja zote za kimaisha. Ukianza katika mustawa wa fardi, mustawa wa kibinafsi, Muislamu anaamiliana na wenziwe. Kuna mambo ambayo ya maudhi anayapata, kuna muamala ambao ni wa muamala wa uovu ambao pengine Muislamu mwenziwe huenda akamfanyia. Muislamu ambaye anaishi na mwenziwe katika maisha, huenda akawa ni bibi yake, huenda akawa ni watoto. Wale watoto wanaweza kuwa ni watoto wa shari kwa dhahiri kulingana na vipimo vya kiakili ya yule mwanadamu aliye na yule bibi, aliye na wale watoto. Lakini ndani ya hali kama ile Allah subhanahu wa ta'ala mwambia huyu mwanadamu subiri, kuna khairi. Ndio pale Allah azza wa jalla katika sura An-Nisa akawapa wasia waume waliooa wanawake, wale wanapoishi na bibi zao na wake zao wawe wanaishi katika hali gani. Qala azza min qa'il wa'ashiruhunna bil ma'ruf, na kaeni nao hao wake zenu bil ma'ruf, kwa wema. Fa in karihtumuhunna, basi iwapo mtawachukia hawa wake zenu, fa asa an takrahu shay'an, huenda mkatukia jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na ndani ya jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala kajalia khairi nyingi. Hii ndio kaida ya Qur'an. Na haya ni mambo ambayo yanatokea katika maisha. Uweza ukawa na bibi kweli, pengine hayajasimama yale mahaba na mawadda bainakuma, lakini isikupelekee ile kwamba wewe bado hajakuingia katika moyo wako ukamchukia moja kwa moja, ukadhani kwamba hapa ni shari tupu. Maadamu ni mwanamke, maadamu ni mke ambaye hajakuonesha uovu, maadamu ni mke ambaye hajakufanyia machafu wala mambo mabaya, illa an yatina bifahishatin mubayyina, hajakuonesha fahishatin mubayyina, maadamu hajakuonesha uchafu wala uovu wa wazi, basi wewe watakiwa umtukulie ukiwa na imani, ukiwa na yaqini ya ahadi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inasema asa an takrahu shay'an, huenda mkachukia jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na ndani ya jambo lile ambalo mnalichukia Allah azza wa jalla akaleta khairi nyingi sana. Yule mke umchukiaye huwezi ukajua kule mbeleni wale watoto watakaokuja kuwaleta kutokamana na mke yule wakawa ni watoto ambao watakaoleta khairi nyingi katika ardhi hii ya Allah jalla jalalu, watoto ambao watabeba risalatul Islam, watoto ambao watasimama na sunnatul Mustafa sallallahu alayhi wasallam, watoto ambao watadumisha majina yenu enyi wazazi wawili kwa khairi. Hilo wewe ilikuwa halijapita katika akili yako. Katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo kama haya yalitokea, na kutokea kwa mambo haya ni mafunzo na darasa kwetu sisi Waislamu, kwa sababu katika kila ambacho kilimtokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ibra kwetu na ni mafunzo na ni durus. Kila Muislamu ni lazima asimame katika ibra kama hizi. Ilitokea wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam kwamba bibi yake Aisha radhiyallahu anha wa ani sahabati jami'an, bibi yake Ummul Mu'minin Aisha alitolewa au alisemwa kwa maneno machafu, alisingiziwa maneno maovu, maneno machafu ambayo hayanasibu cheo na manzila ya mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasingiziwa kwamba amezini. Kisa na sababu ni kwa sababu kwamba ameonekana akiingia Madina mwisho baada ya watu kurudi kutoka katika msafara wa jihadi, akaonekana Ummul Mu'minin Aisha akiwa amebebwa katika kipando na moja katika sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakiwa hawa wawili peke yao wanaingia Madina. Wanafiki kama kawaida yao, kazi yao kubwa ni uvumi, kazi yao kubwa ni uchochezi na ushawishi na kutoa maneno ya urongo na kusambaza maneno ya urongo na ya batili. Walipoona picha hii na mandhari hii, ikawa hii ndiyo ghanima kubwa kwa wanafiki, la'natullahi ta'ala alaihim jami'an. Allah azza wa jalla kawalani katika Qur'ani kwa lafzi mbalimbali. Wanafiki wa Madina walipoiona hii mandhari na picha, wakarudi katika mji wa Madina, kiongozi wao akiwa Abdullah ibn Ubay bin Salul, wakatangaza Madina kwamba Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha atat bifahisha, kazini na huyu sahabi. Ndio maana wamerudi peke yao, walikuwa huko peke yao, walikuwa wanafanyaje? Wakasambaza maneno maovu, maneno machafu, yakaenea Madina. Maneno haya mpaka yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna katika miongoni mwa mitihani ambayo ilimhuzunisha salawatu rabbi wa salamu alayhi kama mtihani huu wa Ummul Mu'minin Aisha. Kuongezea msiba juu ya msiba ni kwamba baada ya tukio hili kutokea na wahi nao ukasimama, basi angalau Jibril ateremke aje abainishe haki iko wapi, amwambie Mtume sallallahu alayhi wasallama aina hiya alhaqiqa, uhakika uko wapi? Jibril naye hakuja. Wala kakaa muda Mtume alayhi salatu wasalam, makatha ayaman, hamna wahi, na jamaa wanaendelea kuzungumza na uchochezi unaendelea na huzuni inayezidi kumwingia Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadi alikaa na sahaba zake msikitini akawaambia, nani ambaye ataninusuru juu ya mtu ambaye qad balagha adhahu ahli, mtu ambaye udhia wake ushafika mpaka ndani ya ahli yangu, ndani ya familia yangu. Anamkusudia Abdullah ibn Ubay bin Salul. Kina Umar bin Khattab amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, da'ni adribu unuqa, nipe amri ya Rasulullah nende nikamkate kichwa chake. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ala mahlik, tulia. Juu ya haya yote, natija ya haya Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anatueleza kadhia hii kwenye Qur'an, anatuambia innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale waliokuja na maneno ya masingizio, maneno ya urongo, ya batili, ya uchafu, ni watu ni kikundi cha watu miongoni mwenu enyi watu wa Madina. La tahsabuhu sharran lakum, msidhani kwamba jambo hilo ambalo limefanywa ni jambo shari kwenu, bal huwa khairun lakum, hilo jambo kwenu ni khairi. Utastajabu maneno ya urongo, maneno machafu, maneno ya batili, amesingiziwa Ummul Mu'minin Aisha kwamba amezini, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waumini, bal huwa khairun lakum, Naam, huwa khairun lilmu'minin. Khairi kwa kila namna, kwa kila njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaibainisha ndani ya Qur'an. Katika safari ya Musa alayhi salam pamoja na mwalimu wake Al-Khadir, walipokuwa katika ile safari ya kusoma, Musa akiwa mwanafunzi, ustadhi wake ni Khadir. Wakenda katika miongoni mwa mambo waliokuta njiani ni kwamba Al-Khadir kamchukua kijana alikuwa anacheza na wenzie, akamvuta kando, akatoa kisu, akamkata kichwa, akamchinja. Musa alayhi salam amwambia mwalimu wake Al-Khadir, aqatalta nafsan zakiyatan fi riwayatin zakiyatan bighairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra. Vipi unaua nafsi ambayo haina madhambi, nafsi ambayo ni safi, haijafanya madhambi, unaiua? Hili ni tukio la munkari kubwa umelifanya wewe mwalimu. Vipi inakuwaje mambo kama haya? Amwambia, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Hivi hivi inaendelea katika mustawa wa fardi, mustawa wa kibinafsi, mpaka unaingia mbele katika mustawa wa da'wa. Ukija katika mustawa wa da'wa, kadhalika katika sairati nabii sallallahu alayhi wasallama, tunakuta matukio mbalimbali ambayo yanatufundisha sisi Waislamu tukiwa katika nyanja ya da'wa, tukiwa katika nyanja ya kimaisha, tuangalie na tuzingatie ya kwamba yale mambo ambayo yanaonekana kwa dhahiri kwamba ni mambo ya shari, mambo ya mitihani, ndani yake mna khairi ambayo Allah azza wa jalla kaificha. Ni juu ya Muislamu tu kuwa ni halim, kuwa ni mpole, kuwa na subra, kuwa na fahamu, kuwa na yaqini ya kwamba Allah azza wa jalla munjizun wa'dah. Mtume alayhi salatu wasalam hakuna mji aliokuwa akiupenda zaidi ya mji wa Makkah. Alipokuwa yuotoka mji wa Makkah, akasimama juu ya mlima uliokuwa katika moja wapo wa masoko ya mji wa Makkah, wakati waelekea yeye na Abu Bakari wanakwenda zao Madina katika safari ya hijra. Akiwa amesimama anaitizama Makkah na yuiambia Makkah, ya Makkah, ewe Makkah, innaki wallahi innaki la khairu ardhillah, ewe Makkah, wewe ndio ardhi iliyo ya khairi kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innaki ahabbu ardhi llahi ilayya, na kuna ardhi ambayo mimi naipenda kuliko ardhi hii yako ewe Makkah. Walaula anna qaumaki akhrajuni, na lau kama watu wako ewe Makkah hawakunitoa, lama kharajtu, mimi singelitoka mji wa Makkah. Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa na azma ya kutoka mji wa Makkah, hakupendelea kutoka mji wa Makkah, lakini alitoka kwa sababu ya dhurufu za da'wa, kwa sababu ya mitihani, kwa sababu ya udhia ambao Quraysh kufaru Makkah waliwafanyia sahabatu Rasulillah pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man natija? La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Safari yake ya kwenda Madina ndio ikawa ni sababu ya kusimamisha daulatul islamiyya, ad-dawla al-islamiyya ikasimama. Laula al-hijra, lau kama si hijra, ad-dawla al-islamiyya fi al-Madina isingalisimama. Lakini shaa Allah subhanahu wa ta'ala bihikmatihi wa qudratihi wa qada'ihi apange kwamba mambo haya yawe namna hii, daula ya Kiislamu isimame Madina, isisimame mji wa Makkah pale alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lihikmatin alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha. Katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na mkataba wa Hudaybiyah. Mkataba wa Hudaybiyah ni pale Waislamu walipotoka Madina wanakuja mji wa Makkah kuja kufanya umra. Wakifika Hudaybiyah wakatua pale katika kituo, wakatumwa wawakilishi wa Makuraish kuja pale kwa Waislamu kuwaambia, kutafuta Waislamu ni kitu gani kilichowaleta mji wa Makkah. Wao wanatoka Madina. Wakawaambia Waislamu kitu gani kimewaleta, mmekuja kwa nia gani? Na hapo Mtume alayhi salatu wasalam kashamtuma Uthman bin Affan kwenda Makkah kuwaelezea Quraish lengo lililoleta Mtume sallallahu alayhi wasallam Makkah, kwamba annahu jaa lilumra wa lam yati liqitali Quraish. Quraish walipokuja pale Hudaybiyah, wawakilishi wao wakakaa wakazungumza, wakakubaliana na Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mwaka huu ya ewe wakuwa wanamuita ya Muhammad, badala ya kumwambia ya Rasulullah wanamwambia ya Muhammad, Mwaka huu inakubidi urudi na masahaba Madina, hamna kufanya umra. Kisha wakakaa wakaanza kuandikishana mkataba, wakakubaliana juu ya kadha na kadha na kadha. Hizi bunut al-aqd, hizi bunut za mkataba huu wa Hudaybiyah ambao ulipita baina ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Quraysh, zote kanat tamilu, kanat mujhifa maila ila salih Quraysh, zote zilikuwa zimeelekea katika maslahi ya Maquraysh. Waislamu warudi Madina, hakuna kufanya umra, pamoja na kwamba wamewathibitishia kwamba sisi tumekuja Makka kufanya umra, hatuna silaha. Dalili ya kwamba tumekuja kwa umra ni kwamba hatukubeba silaha. Wakaambiwa hivyo hivyo warudi Madina. Sheria nyingine ni kwamba yule atakayetuja kutoka Makka kwenda Madina min Quraysh lazima aregeshwe. Yule anayekuja kutoka kati ya Waislamu kutoka Madina akienda Makka abaki huko huko Makka, hakuna tena ruhusa ya kurudi Madina. Alhasil, zile bunut ambazo wameandikishana zote zilikuwa mujhifa, dhalima, ni za dhulma, kuwanyanyasa Waislamu, zilikuwa zinaelekea zote kuwatetea Makureishi na kuwasaidia Makureishi. Mpaka sahaba walikasirika, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa nardha bidaniyati fi dinina, vipi tutaridhia sisi utwevu na udhalilifu kiasi hichi katika dini yetu? Kwa nini hawa jamaa watunyanyasa namna hii katika dini? Kwani sisi ni wanyonge kiasi hichi kwamba jamaa watuoneshe dhulma waziwazi tukiona? Mpaka mwisho wanakataa kuandika neno Rasulullah katika mkataba. Hadha ma ahada, hadha ma qada bihi Muhammadun Rasulullah Quraishan. Haya ni yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikubaliana nayo pamoja na Quraish. Mwakilishi wa Makuraishi akamwambia Muhammad, futa Rasulullah. Sisi kama tungelikuwa tunakufahamu kwamba wewe ni Rasulullah, tungelikuwa hatukupigi vita. Futa Rasulullah, andika Muhammad peke yake. Kukasuka midahalo kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallama anawatuliza Waislamu, awaambia subirini. Kumbe haya yote ambayo Waislamu wakiyatizama kwamba ni mambo ya shari, nyuma yake Sulhul Hudaybiyah ilikuwa imebeba siri, na siri yenyewe kubwa ni siri ya inna fatahna laka fathan mubina. Inna fatahna laka fathan mubina laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminin muhalliqina ru'usahum wa muqassirin la takhafun. Haya yote yalikuwa yamefitamana katika Sulhul Hudaybiyah, Waislamu hawakuiona. Waislamu wanaona kwamba huu ni udhalilifu, huu ni unyonge, huu ni unyanyasaji. Vipi jamaa hawa watatunyanyasa? Kwani sisi ni wanyonge kiasi hichi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kuna ndoto ambayo Allah azza wa jalla kashamotesha nabii wake kwamba la tadkhulunna almasjid alharam insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. قلت ما سمعتم واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الواحد الاحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد، فيا ايها المسلمون. Funzo na somo ambalo tunatoka nalo katika khutba ya leo ni kwamba chochote ambacho kinamkumba Muislamu katika mambo ya shari, katika mambo ya misiba, iwe ni maradhi, iwe wewe kwamba hujaoa mpaka sasa Allah hajakujalia, hajakufungulia milango, iwe kwamba hujapata kazi, iwe ni bibi ambaye msichana wa Kiislamu ambaye hajaolewa, ile yule mwenye maradhi na misiba na misukosuko mbalimbali, ile yule mtu ambaye anaishi na bibi yake lakini hana furaha, iwe ni mtu aliyeoa amepitwa na miaka ambaye hana watoto. Yote haya ni Muislamu wajibu wake afahamu kwamba haya yote ambayo yanamkumba lisimhuzunishe, lisimkere, wala lisimtie dhiki. Maana Allah azza wa jalla ametupa kanuni kwenye Qur'ani, ametupa kaida kwenye Qur'ani ya kwamba kuna khairi kubwa ambayo imefitamana katika haya mambo ambayo Allah azza wa jalla anayepitisha katika maisha ya Muislamu. Unajuaje ewe Muislamu, ewe ambaye hujaruzukiwa na mtoto na unakwenda mbio kutafuta mtoto, si kwamba umekaa umelala. Naam, wa hadha huwa almatlub, kwamba lile jambo ambalo umeambiwa ulitafute likimbilie, Lifanyie asbab, litafutie njia na namna ya kila aina. Lakini isifike daraja ya kwamba sasa unaanza kukirihika na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unachukia qadha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa umekosea, hapo utakuwa umevuka mipaka ambayo Allah Azza wa Jalla ameyaweka, kwa sababu yale aliyoyapitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala yana khairi. Unajuaje ewe Muislamu, ewe ambaye bado hujaruzukiwa mtoto, lau kama ungelipata watoto pengine ni wawili tu, wallahi wangelikuwa dunia hii wangeifanya upside down, wangeifanya juu ni chini na chini ni juu. Ukakaa baada ya kila swala. Sasa ilikuwa jana wamwomba Allah Azza wa Jalla watoto, leo wamwambia Allah Azza wa Jalla ima uniondoe duniani au waondoe hao watoto duniani. Fahamu yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nini anayafanya. Kuna hikma, pana sababu. Yule ambaye hajapewa mali, yule ambaye anatamani utajiri kama fulani, fahamu ile kadiri ya mali ambayo Allah amekupa. Amekupa kwa hikma, amekupa kwa sababu pana khairi ya yale ambayo Allah ameyapitisha. Miongoni mwa khairi yake ni kwamba walau basata Allahu rizqa liibadi labaghaw fil ardh. Unajuaje wewe leo uko msikitini unasali jamaa, walillahi alhamd. Wewe leo Muislamu unatekeleza amri, unatekeleza maamrisho ya Allah Azza wa Jalla, umejiepusha na shari nyingi. Unajuaje ule utajiri ambao wewe utamani, lao Allah Azza wa Jalla angelikupa wewe ungelikuwa katika hali gani? Pengine hata swala ungelikuwa uiswali tena. Kila aina ya maovu na uchafu ungelikuwa unayafanya. Salah, bir na taa zote ukazitupilia mbali nyuma ya mgongo yako, nyuma ya mgongo wako. Kwa hivyo ayuha alikhwa, tufahamu hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuelewe kwamba kila ambacho amekipitisha Allah Azza wa Jalla ndani yake mna khairi, ndani yake mna khairi kubwa na nyingi. Wewe sema alhamdulillah. Iwe khairi ile umeifahamu sema alhamdulillah, hujaifahamu sema alhamdulillah, maana aijua Allah Subhanahu wa Ta'ala khairi hiyo. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Sahabatu Rasulillah wakiwa mji wa Madina wametoka katika safari zao, zile safari za kwenda kuangalia mambo, kama kuna a'da'ul Islam, kama kuna jambo fulani na jambo fulani, zile safari za patrol. Katika zile safari zao za kufanya patroli wakakuta msafara wa Quraishi ambao umebeba mali, unatoka Sham unaelekea Makka, unaongozwa na Abu Sufyan. Hajasilimu wakati huo. Waislamu wakapanga njama na njia ya kuuvamia ule msafara ili wabebe zile mali, ili wapate kufaidika na yale mali. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaambia Waislamu, anna dhata ash-shawkati takunu lakum. Nyinyi Waislamu, nyinyi mlikuwa mnataka mmoja katika yale makundi yawe ni upande wenu. Sasa Allah Azza wa Jalla katika tukio kama hili anawabainishia Waislamu kwamba Waislamu walikuwa na raghba, walikuwa na nia ya kwamba nia yao iwe ni kuuvamia ule msafara ulio na mali. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna khairi kubwa ambayo ameipanga nyuma yake. Akapanga kulingana na hikma ya Allah Jalla Jalalu, na hii ni darsa kubwa katika da'wa. Ule msafara ambao wameulenga Waislamu kuuvamia, Abu Sufyan akapata njia na namna, akapata information, akapata intelligence ya kwamba Waislamu wanataka kuvamia msafara wake wa mali unaoelekea Makka. Akabadilisha njia. Kubadilisha njia, akausalimisha msafara wa Quraysh, ukaweza ukavuka kwa salama ukafika Makka. Waislamu wakaukosa msafara wa Abu Sufyan. Kumbe Allah Azza wa Jalla yale ni mambo ambayo ameyapanga. Ameyapanga kuambia Waislamu kwamba nyinyi mlikuwa mna nia ya kupambana na msafara wa Abu Sufyan. Allah Jalla Jalalu alikuwa na lengo ambalo lilikuwa ni kubwa zaidi. Lengo ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba wayuhiqqu Allahu alhaqa bikalimati. Allah Azza wa Jalla alikuwa anataka kuleta haki, kuisimamisha. Alitaka kuwakutanisha Waislamu katika Yawm al-Furqan, Yawm al-Taqa al-Jam'an. Anawaambia Waislamu achaneni na msafara wa Abu Sufyan. Si kitu ambacho kitawaletea nusra, sio kitu ambacho kitasimamisha jina la Waislamu katika ardhu al-Jazira al-Arabia. Allah Subhanahu wa Ta'ala khairi ambayo aliyotakia Waislamu ni khairi ya vita vya Badr. Akawaambia achaneni na huu msafara.
Msafara kwa hikma ya Allah Azza wa Jalla akaufanya msafara ukafika Maka kwa salama. Waislamu wakaukosa. Akawaambia Waislamu, kitu ambacho nimewapangieni ni vita vya Badr. Wa idh ya'idukum Allah ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum wa yuridu Allah an yuhiqqa al-haqqa bikalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin liyuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batil walau kariha al-mujrimun. Hii ndio lengo ambalo khairi ambayo Allah Azza wa Jalla alitaka. Aliambiwa wacheneni na msafara. Nyinyi mnalenga msafara mpate mali. Hapana, Allah Azza wa Jalla amelenga lengo kubwa zaidi, liyuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batil walau kariha al-mujrimun. Na baada ya vita vya Badri, watu makabila yote ya Waarabu katika jazira Arabia wakaanza kusikia Waislamu ni nani, na wakamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani, na wote wakaogopewa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.